Last born kibegi.
Ya, niambie kibegi cha ushindi.
Ukiachi.
Kibegi cha ushindi.
Ushindi nini, umeweka nini humo?
Huku kuna silaha za kivita. Unajua ni kibegi kidogo cha maamuzi magumu. Maamuzi magumu leo yamefanyika ndani ya uwanja wa Mkapa baada ya Makolo kucheza. Wananchi tumekuja kucheza, tumeubless uwanja kwa bonge la game.
Kwamba baada ya nini?
Baada ya Makolo kucheza, sababu tumekuta uwanja umebadilika kwanza. Yaani kuna picha picha za sanaa, nashindwa kuelewa watu wapiga mipira. Sielewi kama kulikuwa kuna tukio hilo humu ndani uwanjani.
Kwamba uzinduzi haukuwepo hapa?
Mimi sielewi, unajua wiki hii kidogo nilikuwa niko busy.
African Football League.
Ndio unaniambia sasa.
Wewe mtu wa boli hujui kilichokuwa kinaendelea?
Mimi nilifika tu saa ngapi? Ilikuwa majira ya saa 12, naona Simba wanacheza. Nikajua labda ndo sikujua kama ni mashindano mapya.
Na Al Ahly.
Nafika naona mabango, naona watu wanapiga piga mipira sana sana, nikaomba jana kulikuwa kuna mashindano ya kuna matamasha ya wasanii humu ndani ni mbona rangi za kisanii sanii hizi, watu wanapiga mipira wamevaa nguo za tofauti tofauti.
Kiba aliperform.
Mimi sio mpenzi wa Bongo Flava, kwa hiyo siwezi kujua. Angekuwa labda Burna Boy ningeshtuka, lakini kama ni Kiba ana perform
Ushtuki vipi? Sisi ni people. Hebu malizia kwanza. Sisi ni people unasema?
Azam sisi ni people, leo tumekutana, mkubwa kaonekana ni nani. Lakini mimi kwa kweli nimefika tu Taifa, nimeshangazwa na uwanja ulivyokuwepo, lakini nikasubiri dakika za mwananchi kukidifua, kakidifua kweli, mpira umeuona wa maana. Si umeenjoy ball hata wewe?
Mpira kwa mzuri.
Yes.
Azam pia wameucheza sana, Yanga wameucheza sana, lakini mwisho wa siku Yanga ameondoka na ushindi 3-2.
Yes, mechi ilikuwa very tough but mwisho wa siku tumeibuka kidedea. Tumeibuka kidedea sio kwa bahati mbaya. Ni quality players, timu kubwa. Unajua Yanga ni timu kubwa. Jana niliwaambia watu Yanga na Azam haikuwahi kuwa mechi nyepesi. Ni mechi ambayo Azam atakuja kushindana nguvu na Yanga. Ukiweka tena saizi anatuzidi pointi moja kwenye msimamo, atataka kuja kutanua mabavu kujiona yuko sawa na Yanga. Wana Bangala, wana Juma Shaban, wana Feisal, ni watu ambao wanaijua Yanga vizuri sana. Ukiplasia uwezo wa mwalimu wao Dabo ni kocha mzuri, kila siku tunaona kwenye mechi anafanya substitution nzuri, anajua kumsoma mpinzani, na kweli kwenye mechi ya leo unaweza ukampongeza kwa asilimia 65 mpaka 70. Dabo aliweza kuwasoma sana Yanga wanavyocheza, aliwazuia Yanga wasifunge goli lolote la open play. Na kweli kipindi cha kwanza tumestruggle. Angalia mazingira ya Stefana anavyofunga lile goli, ni goli ambalo unaweza ukadhani mtu afungi, lakini ndio hivyo, ubora wa mchezaji umeweza kuamua. Lakini kwenye mbinu kocha wa Azam alifanikiwa sana sana sana. Kilichomwangusha ni kocha ambaye ni aina ya makocha ambayo plan A ikifa hawana plan B. Ndio kilichokuwa kimemhukumu kwenye mchezo wa leo. Lakini plan A ya kwake ilikuwa superb sana. Lakini Gamondi alipotana akili kujua nimezidiwa mbinu, alikuja na mpango mkakati wa kuambia wachezaji wa Yanga msiwape nafasi ya wachezaji wa Azam kucheza mpira. Wachezaji wa Yanga walikuwa wanafanya pressing miguuni kwa wachezaji wa Azam. That's why umeona Aucho leo amepata kadi mapema sana kipindi cha pili. Unaona kabisa muda alikuwa anawafikia miguuni. Mpaka Dickson Job leo ambao tunakuwa tunajua sio mcheza mazambi sana, alikuwa anacheza mazambi. Kwa hiyo kocha wa Yanga baada ya kuona amezidiwa mbinu, akaja na plan nyingine ya kuwachezea man to man, kuwa press zaidi. Na Azam kweli walivyoona Yanga wana press ni kama nguvu ziliisha. Stephane Aziz Ki, what a player. Unajua kuna kuwaga na perfect hat-trick, lakini yeye amefunga incredible hat-trick. Incredible hat-trick, achana na perfect hat-trick. Kwa zamani watu wanasema perfect hat-trick ni lazima mshambuliaji au mchezaji ambaye ataifunga hiyo hat-trick afunge kwa utosi, kwa kichwa, kwa mguu wa kushoto na mguu wa kulia. Lakini hat-trick ya Aziz Ki ya leo amefunga katika engo ngumu goli la kwanza. Goli la pili amefunga kwenye pigo huru free kick. Goli la tatu amepiga shoot. Hiyo ndo tunasema ni incredible hat-trick. Ni hat-trick ambayo sio rahisi kuikuta kwa mchezaji yoyote wa ligi kuu ya NBC. Ni hat-trick ambazo zinafungwa na washambuliaji mahiri duniani kama kina Giroud wakiwa kwenye prime yao, kina Lacazette wakiwa kwenye prime yao, sio wa sasa hivi wale. Kwa hiyo lazima upongeze pia ubora wa Aziz Ki. Mimi nakwambiaga, juzi nilikuja ofisini pale nikakwambiaje, Aziz Ki ni mchezaji ambaye kila siku anacheza chini ya kiwango, lakini Aziz Ki ile sio klasi yake, amedhihirisha leo. Class ni permanent but form is temporary. Yule ndo Aziz Ki ambaye tulimsajili saa 9 za usiku aje afanye makubwa ndani ya klabu ya Yanga. Kila siku tumesema Aziz Ki afanyi vizuri, lakini nikuibie siri, huyu ndo mchezaji ambaye anatutoa Yanga katika nyakati ambazo tumekata tamaa, tunaenda kupata matokeo au tunaambulia sare. Na kurejesha nyuma kwenye mechi ya Yanga na Simba, Augustine Okrah ashafunga goli, Simba ametuzidi kila kitu kwenye engo zote, kuanzia kwenye beki, kwenye midfield mpaka kwenye forward zone. Azizi anakuja kwa mkwaju wa moto wa free kick, mechi inaenda 1-1, tunaambulia alama moja. Mechi ya Azam na Yanga, ngao ya jamii kule Tanga, Dakika ya 82 hakuna mwana Yanga ambaye anategemea ile mechi tutaimaliza ndani ya dakika 90 kama sio penalty, kwa sababu kila mtu alikuwa anaamini tunaenda kwenye mikwaju ya penalty, maana kulikuwa hamna za nyongeza zile 30. Kaja akafunga goli kabla ya Mzize kupachika la pili. Stephane Aziz Ki last season kwenye mechi ya Club Africain, goli la dakika za jioni kabisa ya 70 na ngapi ile analifunga, timu inaenda katika group stage ya CAF Confederation. Leo Stephane Aziz Ki anafunga hat-trick kwenye mechi ambayo wana Yanga karibu wote uwanjani tulikuwa tushaanza kupeleka lawama kwa Ragija, tulikuwa tushaanza kusema ufinyu wa ratiba. Ananyanyuka mtoto wa Wagaduk anakuja anafunga magoli ya kikubwa sana kwenye momenti ngumu sana ambazo hatukutegemea, anatunyanyua. Sasa yule ndo Stephane Aziz Ki, anawajibu kwa vitendo, sio muongeaji sana kwenye mitandao ya kijamii. Kazi yake anaifanya kiwanjani na anaifanya kwa usahihi mkubwa. Leo ukimtoa Stephane Aziz Ki kwa mechi yake ya leo ya Yanga na Azam, mchezaji anayefuatia kwa ubora sana kiwanjani alikuwa ni Feisal.
Ni yupi?
Feisal naweza nikamrate kwenye 7 mpaka 8 ya 10. Amecheza vizuri tukiacha zile tabia za Usimba na Uyanga, kwa sababu eti ametoka timu A ameenda timu B kama walivyokuwa wanamzomea. To me Feisal alikuwa na moment sana nzuri sana kiwanjani. Pengine wachezaji wa Azam wamemnyima nafasi ya yeye kuandika assist, wameshindwa kumwekea katika mazingira mazuri, lakini kuanzia dribbling zake, macho ya pass kwenda kwa wachezaji wenzie, amefanya vitu superb sana kiwanjani. Ni mambo tu ya kuclick yeye kupata goli au kupata assist, lakini leo ni mchezaji ambao Azam FC ameng'aa sana. Bangala amekuja amepanic, lakini ni mtu ambaye alikuwa anamtegemea akiingia labda ataenda kuongeza pressure ya mchezo, lakini mwisho wa siku amekuja amepanic, na nilijua tu atapanic. Angalia aina ya goli la kwanza tunalofungwa na Azam. Bangala yuko kwenye benchi, katoka kwenye benchi anakuja kumpush, atuambia nyamazeni. Feisal goli la kwanza la Azam katuambia kimya. Goli la penalty Bangala anapasha. Bangala kashangilia kama alikuwa ndani ya kiwanja. Feisal kasema imekwisha. Lakini Aziz Ki anawaangalia tu, kaja kaamua mchezo. Kwa hiyo ni mechi ambayo Feisal alicheza vizuri sana. Ukimtoa beki namba 2 wa Azam, Feisal amecheza vizuri sana, vizuri sana. Ukimtoa Azizi na huyo beki namba 2, pengine anafuatia Feisal. Tuache tu ule unafiki, Feisal ameubonda mkubwa sana. Unajua mchezaji Feisal mimi siwezi kumdharau kwa namna yoyote. Ukiacha uswaiba nilokuwepo naye ni mshikaji wangu, lakini alishafanya makubwa akiwa ndani ya kikosi cha Yanga. Era zake zishaisha Yanga, ameenda Chamanzi. Kwa hiyo acha acheze mpira, akifunga sawa, asipofunga inshallah. Lakini mimi namuelewa na waelewa pia na mashabiki wanaomzomea. Sio rahisi mchezaji kutoka timu yako kwenda timu nyingine akiwa na ubora wa Feisal. Kwa hiyo acha tuyapite tu, lakini Feisal kwangu mimi katika wachezaji watano kwenye mechi hii ya leo waliokuwa vizuri, na yeye namweka
Ungekuwa na nafasi ya kuzungumza na baadhi ya mashabiki ambao wanamzomea Feisal Salum Feitoto, wale wa Yanga, ungewaambia kitu gani?
washamba tu. Feisal ashatokuwa kwenye moment nyingi ambazo kama leo aliotokuwa Stephane Aziz Ki. Feisal mechi ya Prison hakuna aliyekuwa anategemea, alitupa alama 3, ni alama ambazo zilitupelekea kwenye ubingwa. Mechi ya Mbeya City alishatupa alama 3. Feisal beauty beauty mechi ya Simba ya nusu finali ni yeye aliyefunga goli akawatoa Simba. Yani Feisal alishakuwa na moment nyingi sana Yanga. Dhidi ya Azam FC last season kwenye 2-2, hakuna mtu aliyekuwa anategemea ile mechi tunaenda kupata magoli 2-2, lakini Feisal alitoka nyuma akaja kafunga, kapiga tena shuti la pili, kafunga goli la pili. Kwa hiyo mimi nawaelewa kwa sababu ni mchezaji kipenzi chao, ameondoka kwa move ambayo hawakuitegemea, lakini kwa sisi ambaye tunaelewa Feisal ni kijana wa Kitanzania, anatafuta pesa, anatafuta maisha, lazima mwisho wa siku mpira utamdai alifanikiwa vipi katika kifinancial. Ameenda kwa matajiri wa Azam Complex Chamanzi, anacheza mpira. Kwangu mimi sina deni naye, hata ukiacha move yake ya yeye kutoka Yanga kwenda Azam, lakini ni mchezaji ambaye naheshimu kipaji chake, naheshimu alichokitoa ndani ya kikosi cha Yanga mpaka alipoondoka. Kwa hiyo nawaelewa kwa sababu ni mashabiki tu. Mashabiki unajua ni watu ambao wanatawaliwa na hisia nyingi sana kuliko uelewa. Kwa hiyo namuelewa alipokuwa anamzomea kila akishika mpira, lakini Feisal hakutoka mchezoni, mchezaji mkubwa ni mchezaji mkubwa, wamemzomea, lakini ndo mchezaji ambaye pasi nyingi zimekamilika kwa alivyokuwa anapeleka kwa wenzie, amefanya dribbling nyingi sana, amempa mpaka kadi ya Ucho, amempa kadi nani sijui ni muda yule. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa na mechi nzuri, lakini hakubahatika kufunga wala kuassist. Wanaomzomea waendelee kumzomea. Mimi naheshimu tu kile anachokifanya kiwanjani.
Sawa, najua tukiacha ushabiki wako wa Yanga Sports Club, wewe ni mtu wa boli. Tutizame mchezo wa marudiano African Football League, Al Ahly na Simba Sports Club kule Misri siku ya kesho.
Yes, unajua ni mechi ambayo asubuhi nilikuwa nafuatilia. Nikaambiwa bwana, mashindano hayana goli la away wala la nyumbani. Hiyo ni moja ya advantage Simba wanayo. Unajua usimkatie mtu tamaa. Simba tumeona amecheza mechi nzuri sana na National Al, kufunga magoli mawili mpinzani ni National Al, sio jambo dogo. Ni timu tano tu Barani, yani duniani, sio hata sio Afrika. Tano tu duniani zimeweza kumfunga National Al Ahly magoli zaidi ya mawili. Namuongelea Bayern Munich, naiongelea El Hilal ya Dubai, si Dubai ni Warabuni ile, na timu moja kutoka Afrika tu ndio imepachika magoli mawili dhidi ya National Al Ahly. Simba amefanya hayo ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa. Lazima umpe credit. Angeweza kupata matatu siku ile, nilikuwa naona Saido amepiga Besela ambaye kama angeongeza umakini mpira ulikuwa unaenda kwenye nyavu. Kuna moments zilikuwa zinamkuta Kakabonge Miquissone, lakini alishindwa kuamua mechi.
Miquissone kaka?
Ni Kakabonge, tunamwona anaanguka anguka.
Hamna bwana.
Kakabonge achana naye, yani sasa hata kumuongelea sana. Ni mechi ambayo na imani Simba wakienda wakashanga kata zao vizuri, wanaweza wakalokota alama yoyote ile. Wanaweza wakafanya historia kama waliokuwa wamefanya Yanga Afrika kipindi kile cha Saidi Banuzi. Unajua Yanga ndo timu pekee iliyotumbukiza mpira kwenye nyavu za Al Ahly wakiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo labda hiyo moment wanaweza wakaipata kama wakiongeza juhudi. Nimeona mazoezi yao leo kuelekea mchezo wa kesho. Inaonyesha ni watu ambao wamefanya mazoezi magumu sana kuelekea mchezo huo. Sasa unapocheza na Al Ahly nyumbani kwake, ukifanya mazoezi magumu, unauchosha kwanza mwili kabla mechi haijafika. Mashabiki capacity ambao watakuwa kwenye uwanja wa Cairo ni tofauti na capacity ambayo ilikuwepo hapa Ijumaa. Ni capacity ambayo inaweza ikawa ni kubwa kushinda ya kule Cairo, lakini ni capacity ambayo ina kelele nyingi, ina shamra shamra nyingi, ina mabomu, ina mafataki. Sio rahisi kuhimili mikiki mikiki ile. That's why tunawapongeza wachezaji wa Yanga, wamefanya kila namna wakapata matokeo ya goli 1-0 kule Algeria dhidi ya USM Alger. Kila siku inabaki kwenye kumbukumbu, tunawapongeza. Mafataki tulikuwa tunayaona ni mengi, lakini Yanga tukashinda mechi. Kwa hiyo kama watachanga kata zao vizuri na imani wanaweza wakapata goli moja tu. Sasa ni wao wenyewe kupata moja, kulinda uongozi wao wa goli moja au kumruhusu Al Ahly atikise nyavu zao katika mechi ya away. Lakini ni mechi ambayo Simba unamrate kwenye 35, National Al Ahly lazima umpe 65 mpaka 70 kwa sababu yuko nyumbani, mashabiki ni wa kwake. Tulikuwa tunaona kwenye mechi iliyopita hapa tu kama yule Patrick Stau angekuwa na umaliziaji wa akili timamu, mechi ilikuwa inaisha katika kipindi cha kwanza. Amepata momenti mbili kubwa za kufunga magoli. I don't know ni uchawi wa Mongoli, goli labda alikuwa laminywa au ni vipi, lakini ni moment ambazo alikuwa anaweza kabisa kuamua matokeo na mechi ikaisha kwa Al Ahly kupata matokeo ya away. Acha tuone kesho wataambulia nini. Al Ahly wakishinda inshallah, Simba wakifungwa hewala, lakini sisi kama Yanga tumemaliza la Azam, tunasubiri sasa Ijumaa kuangalia Singida Big Stars watatupa nini. Ni mechi ambayo naiona inaweza ikawa ngumu kuliko hata ya Azam. Singida ametoa mechi kubwa sana dhidi ya Simba na ni mpinzani ambaye alikuwa anamweza. Vipi akija kucheza na Yanga Afrika? Kwa hiyo acha tuone. Naona wanasifia sana mtaani, kelele zimekuwa nyingi. Tunawaambiaje? Wao wamezindua mashindano ya Afrika. Sisi tulileta fainali ya Afrika ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa. Nani mkubwa unavyomuona hapo katikati? Acha tukutane ndugu yangu Juma ngapi? Ijumaa mchana mimi nawahi kuja hapa. Hii ni mechi ambayo tumelogwa, makolo walikuwa wengi kuliko Azam, lakini mwisho wa siku tumeibuka kidedea ndugu yangu. Shukrani sana ndugu yangu.
Kila la kheri.
Kila laheri, umepotea sijakuona.
Nipo mbona?
Sijakuona bwana, mimi nimekuja mpaka Mpenja TV na joo langu pale nimemaliza chuo sijakuona.
Ah, ulikuja nao? Nilisahau bwana. Hongera sana. Ni hatua kubwa sana kuvaa, yani kuvaa joho ni hatua kubwa sana.
Shukrani sana. Ni hatua kubwa. Unajua juzi nilikuwa kwenye grupu moja la watani wa jadi. Nikamwambia wewe mzee wa saluti, wewe dokta wa Simba, nyie mnachambua mpira, lakini mimi ndo mchambuzi mwenye degree. Nyie kama mna degree, leteni picha ushahidi tuone. Kwa hiyo wapelekee salamu waambieje, mimi ndo shabiki wa mpira wa miguu wa Yanga Afrika wa kwenye media ninayechambua mpira mwenye degree yangu.
Tutawatafuta.
Yaani sio mchambuzi kama wachambuzi nzawa.